Ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 8, leo ni Jumamosi ambayo ni Jumamosi ya masikitiko kwa upande wetu, ambapo tumepokea taarifa mbaya za kuondokewa na muigizaji mkubwa na producer wa movie Bwana Chadwick Aaron Boseman. Amefariki leo akiwa nchini Marekani katika jimbo la California. Bwana Chadwick Boseman alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa ya utumbo kwa muda wa miaka 4 ambao umempelekea leo kupoteza maisha baada ya kudumu na ugonjwa huo kwa takribani miaka 4 sasa. Watu watakuwa wanajiuliza Bwana Chadwick Boseman ni nani? Bwana Chadwick Boseman tulimfahamu kwa upana na ukubwa zaidi katika movie ya Black Panther ambayo alicheza kama King T'Challa. Alikuwa ni main character mule, alikuwa akiupigania ufalme wa babake baada ya kupata vipingamizi kutoka kwa makundi mbalimbali. Hivyo Bwana Chadwick Boseman amefanya kazi nzuri katika movie ya Black Panther na katika movie zingine tofauti tofauti ambazo aliweza kushiriki, ikiwepo movie ya Masho, pia alishiriki mule kama mshiriki mkuu na aliweza kushirikishwa katika movie mbalimbali pia na kampuni kubwa ya Marvel ambayo kulikuwa kuna Captain America ile ya kwanza, Civil War iliyotoka mwaka 2016. Pia tuliona ushiriki wake mzuri katika movie ya Avenger Infinity War ambayo ilitoka pia 2018. Hivyo akaonyesha uwezo wa watu weusi pia katika kufanya kazi zilizo bora. Hivyo mtu mweusi akatambulika kwamba pia ana uwezo wa tofauti katika kushiriki movie kubwa. Akaja tena kuonyesha ubora katika movie ya Avenger Endgame baada ya kampuni ya Marvel kutambua uwezo wake, wakaamua kumshirikisha katika movie zote tatu. Ikiwa hii ya mwisho aliocheza na kampuni ya Marvel ilikuwa ni Avenger Endgame iliyotoka mwaka 2019. Hivyo tumempoteza leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 akiwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kansa ya utumbo, ambapo leo mapema asubuhi ameaga dunia akiwa nchini Marekani akiwa pamoja na familia yake. Lakini alifikia hatua ya mwisho sana mpaka akaamua kuita family ili aweze kuongea machache, ili aweze kuaga, tunasema kutoa usia wa mwisho. Lakini tumfahamu kidogo Bwana Chadwick Aaron Boseman. Jina lake ni kama hivyo ninavyolitamka. Alizaliwa Novemba 1976 ikiwa ni tarehe 26. Pia aliweza kusoma katika shule mbalimbali na aliweza kuhitimu chuo kwa ngazi ya degree akiwa anasomea faculty ya Fine Art, hivyo na kuanza kujishughulisha na vitu vingine tofauti tofauti. Bwana Chadwick Boseman alifanikiwa kuwa ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa kama tulivyoona. Pia alikuwa ni producer wa movie, aliye produce movie mbalimbali ambazo ziliingia katika kujulikana, sababu tunasema mtu mweusi alifanya mambo kwa mapana. Hivyo basi leo ikiwa ni siku ya majonzi, basi hatuna budi kumkumbuka yeye kwa kazi zake nzuri alizozifanya. Pia tunaomba familia yake kwa ujumla na ndugu wakapate, yani wakatiwe nguvu hivyo, yani na Mungu pia amlaze mahala pema peponi Mr. Chadwick Aaron Boseman. Amen. Hii ni Call Media tena, na mimi ni Tete Mwamba the Great One. Tuendelee kuwa pamoja mpaka wakati mwingine utakapowadia. Asante na karibu tena tena na tena na tena.